Kwa majina naitwa Richard Wafula. Mimi ni MP aspirant Kimilili constituency in Bungoma County, na wananchi wenyewe ndio wameweza kuniita wakasema tuende tusemezane na tukalete maendeleo katika constituency yetu. Bwana, hii Kenya vile inaendelea hivi, ukiwa kiongozi lazima uongee kama kiongozi, na kama we ni mwanasiasa ongea kama mwanasiasa ambaye utadivide wa Kenya. Sisi kama viongozi lazima tulete pamoja wana Kenya. Saa hizi Sifuna is a topic. Whenever you are a topic, utaongelewa sana. You'll be on top. When you are on the top, you are the topic. Lazima utakuwa discussed. Kijana kutoka Musingu High School akakuja University of Nairobi, akaingia siasa ambayo ni ya uongozi. Saa hizi is at the top. Saa hizi Sifuna anaongelea vile serikali inaendeleza maovu yao, anaongelea vile vijana wanapigwa marisasi, anaongelea vile Subaru zinatoka, anaongelea vile corruption iko katika serikali, na akasema ya kwamba katika mkataba wao ODM na UDA hawakuelewana ya kwamba vijana wapigwe marisasi, hawakuelewana ya kwamba kukuwe na corruption such. Huo ndio uongozi ambao tunataka. And that is the only thing Sifuna is challenging these people. Whenever someone is talking, let's take inside the sense. Wacha tuelewe huyu jamaa anamaanisha nini. Sifuna hawezi endelea kukaa hapo wakati ana entertain hao jamaa wakiendeleza uovu wao. Hapana. The same same thing, vijana wadogo ambao wako katika uongozi wakisema ukweli, hao wazee wanasema tunawakashifu. Hatuwakashifu kwa sababu mimi huwa naambia Wakenya ya kwamba ukinizidi umri inafaa uniambie kitu ambayo kinaleta mwelekeo kwangu. Wakati uko mkubwa wangu na unanielekeza mahali ambapo hapastahili, kumaanisha you are not supposed to be older than me. Ukubwa ni hapa akili. Kama mtoto mdogo anafikiria kukuzidi, inamaanisha ya kwamba utoke katika huo uongozi na mtoto mdogo achukue. The same same thing yenye na happen na Gen Z. Gen Z sasa hivi wanasema wanataka uongozi mzuri, wanataka kazi. Kuna kiongozi mmoja ambaye ameongea hapa. Juzi kulikuwa na Mr. Ruto hapa akaleta mkutano. Vijana walijaa huko. Iye nakwambia nini? It was on a working days. It was in a weekdays. Kumaanisha vijana wako kazi. Vijana wanakuja stadium wanajaa. Wanakuja ground yako umepanga wanajaa. Kumaanisha hawana kazi ya kuenda huko. Kama kijana ako kazi, hakuna siku utaita mkutano na ukaweza kujaa. Bwana, saa hizi tunataka Kenya ambayo inaleta pesa zikutane na mwananchi. Saa hizi hakuna pesa, ndio maana wananchi wanalalamika. Kama ni kazi zikue, kama ni biashara kunoka, waje biashara zinoke. Saa hii serikali, mbona watu wengi wana complain about this government? And we want this leadership ambayo itadumu milele. Tunataka leadership ambayo tukiongea vitu we summarize and we correct forever. Kuna mtu anajiuliza mbona wakati wa Kibaki hakukuwa na hawa vijana ambao wanainuka? Wakati wa Uhuru hakukuwa na vijana ambao wanainuka. Lakini ukweli ni kwamba these Kenyans youth hawataki ya kwamba serikali ambayo inaendelea na uovu. Hapana. Kama ni Ruto, kubali ya kwamba turekebishe kupitia kwa serikali yako, ili mtu mwingine akichukua hii serikali asiendeleze hivyo wakati akilaumu kina Moi, alaumu Kibaki, alaumu Uhuru. Hapana. Inafaa tukae pamoja na tufikirie, na if anyone challenges you, accept.
Malizia.
Kwa sababu when we are in a competition there is a winner and there is a loser. Na kama kijana amekushinda, kubali na uende nyumbani kama umezeeka. Vijana waingie bunge na hii nchi iendelee. Asanteni sana.
Thank you.